Mme wangu. Mme wangu. Jamani na choka mimi, kuna nini?
Kwani vipi unajisikia au?
Mbona unanishtua? Mtu unakuja spidi spidi.
Amekuja kule kwenye eneo langu. Ile eneo ambalo tunataka kuanza ujenzi ile. Anaambia oh, hii sehemu umeruhusiwa na nani? Na mimi ndio madaraka hapa kitongoji. Kwa hiyo issue yake nzima adai kwamba nisijenge pale.
Mzee Ngagu tena. Basi. Sitaki malumbano na Mzee Ngagu. Yaani huyo Mzee Ngagu ni mtu mtata sana hapa mtaani, wewe mwenyewe unajua. Ni mtu mchawi sana hapa mtaani, kila mtu anamuogopa. Kwa nini usikubaliane naye?
Hivyo uko sawa kweli? Yaani swala ambalo tumelipanga mimi na wewe mke wangu kwamba tufanye maendeleo. Tutoke hapa, tuweke mazingira ambayo ni mazuri. Leo sasa tuachane nalo. Uko sawa kweli wewe?
Hapana mme wangu. Unataka kuniacha mjane? Unataka nibaki peke yangu mimi? Unakumbuka kuwa ndoa yetu ina muda mchache sana. Eh?
Sasa sikiliza. Mimi nitafuatilia ngada kwa ngada na nitahakikisha ile sehemu ninajenga na ile sehemu ni ulisi wa wazazi wangu mimi. Ile ni mirasi, lazima nitetee.
Naomba waambie mafundi waache hiyo kazi.
Waache.
Waache kwanza. Haya mambo yakienda itapoa, yanaenda yanapoa.
Kwa hiyo unaungana na Mzee Ngagu sio?
Siungani na Mzee Ngagu. Ila nataka amani kwanza.
Mimi ndo nitakayejenga pale. Upo? Kama wewe unaungana naye, mimi ndo nitakayejenga pale. Na kama wewe utashindwa kuishi pale, ondoka na Mzee Ngagu wako Singagulo Singagu sio.
Mume wangu, nataka kuniacha mimi mjane? Hujui Mzee Ngagu kaua watu wangapi hapa mtaani au unajisaulisha?
Kwa hiyo kulinga kwake ni kuua watu, si ndio?
Mimi nakuomba. Nakuomba sana. Naomba unisikilize. Kama inawezekana, tuache kwanza. Muda tunao, tutajenga.
Uko sawa kweli wewe? Kwa hiyo maisha haya wewe ndio unayotaka, si ndio? Chocho chocho.
Nimeshazoea.
Maana yake ni maisha chocho chocho haya. Maisha yangu mimi nataka maisha ambayo ya kuendelea.
Hivi mimi ni mchawi, mimi ni muuaji, mimi sistahili mbele ya vijana wenzangu. Hayo yote nayazungumza ni kutokana na matendo yako na CV zako zilizokuwa chafu. Mimi naonekana mchawi kwa ajili yako wewe, kwa sababu ni mchawi. Nimechoshwa, nimechoshwa, nimechoshwa na matendo yako. Kijiji kizima hiki, maeneo yote, kila mahali, kila kona wanakuzungumzia wewe kutokana na matendo yako unayoyatenda. Mara kibao nilikwambia kuhusiana na swala lako la uchawi, haukunisikia. Watu wanapotea kwenye huu mji, maendeleo hakuna, lakini kila kona ukipita unaambiwa chanzo ni mimi na wewe. Lakini mimi siko kama wewe. Uchafu wako unaofanya ndio unanichafulia mimi. Vijana wenzangu wananitenga kwa ajili ya ujinga wako wewe. Najua laana isiyo na maana haimpati mtu. Ni kweli ni anko, lakini leo nakueleza ukweli. Anko, anko,
We mtoto, nimekutema mate. Tuke.
Wewe mtoto, Mtoto wa marehemu mdogo wangu, leo unakuja kuniambia maneno haya?
Baadaye uje kiutaratibu uniambie mjomba, nasikia 1 2 3 4, nikuambie ni kweli ama sio kweli. Wewe leo unakuja unanifakamia fakamia kama katoto kako kadogodogo, au umevuta bangi wewe?
Anko, hivi unajua nilikuwa nikikuheshimu, nilikuwa nikikupenda kwa sababu umenilea baada ya mamangu kutoweka. Lakini mambo ninayoyasikia hapa kijijini, vijana wanapotea, maendeleo hakuna. Kila mtu akitaka kununua kiwanja lazima akuone wewe. Kila mtu akitaka sijui kujenga sijui nyumba lazima akuone wewe. Wewe umekuwa serikali za mitaa, umekuwa nabii au umekuwa mtu gani?
Wewe hayo maneno umesikia kwa nani? Hayo maneno ya kuambiwa mimi mjomba wako ni mchawi, mwanangu.
Anko, hayo unayoyafanya, kumbuka hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho. Ipo siku utakuja kupewa hukumu na malipo ni hapa hapa duniani. Hapa hapa duniani. Ahera ni hukumu. Siku njema.
Wewe ni mtoto tu. Haya, unafuata nini wewe huko ndani? Mimi mjomba wako si mchawi?
Kwa hiyo inamaanisha hutaki niingie nyumbani kwako?
Utaingiaje nyumba ya mchawi? Haya, rudi kamtafute mzazi wako mwingine, kwa maana mnakosa maadili.
Na siji tena hapa mchawi.
Utakuja manake leo usiku na kazi na wewe. Pumbavu wewe.
Lakini kwa nini nikupigia simu kuna wakati hupokei, na hata wakati mwingine ninapokuja nyumbani kwenu nakuwa sipati jibu la mwafaka?
Franci, mbona sikuelewi? Una maana gani?
Ni kweli hauwezi kunielewa Suzi hata mara moja, kwa maana inawezekana hisia zako hazipo kwangu, lakini lazima utambue kitu kimoja Suzi. Ninajua kabisa kwamba wewe ni mwanamke mzuri, na ukipita katikati ya wanaume ambao ni malijali ni lazima watageuka, au wakati mwingine kuapply namba za simu. Na najua kabisa kuwa inawezekana ikawa ni idadi kubwa ya wanaume ambao wamekuapproach, na inawezekana haujawapa majibu sahihi, na katika idadi ya hao wanaume mimi ni mmoja wapo. Lakini mimi nakupenda, nakupenda, nahitaji uwe mke wangu Suzi.
Franci, najua una upendo wa dhati sana juu yangu, ila siwezi kuwa na wewe kwa sababu ya mjomba wako.
Mjomba wangu? So mahusiano yetu ama mapenzi yangu mimi na wewe na mjomba wangu yanahusiana vipi?
Kumbuka kifo cha mpenzi wako marehemu Batuli kilisababishwa na mjomba wako, na hayo yote ameyafanya ili awatenganishe wewe pamoja na mpenzi wako Batuli. Na msione kwa sababu anayafanya hayo, kwa sababu hapendi uwe na msichana yoyote hapa kijijini, na hakuna asiyejua kuwa mjomba wako ni mchawi. Kwa hiyo siwezi kuwa na wewe, labda mjomba wako afe leo au kesho. Kwa heri.
Suzi, Suzi.
Karibu mzee wangu.
Mtendaji,
Ndio.
nimekuja. Ujio wa mguu huu ni kwa ajili ya kijana Boka.
Naam.
Umwambie Boka asijenge nyumba katika eneo langu.
Mzee, umekuja hapa hata hatujatambuana majina, unalalamika tu na Boka. Tutambuane kwanza majina, afu tuende kwenye pointi za msingi.
Unataka kunifahamu? Mimi naitwa Mzee Ngano.
Wewe ndio Mzee Ngano?
Ndio mimi.
Okay, sawa. Sasa kwanza labda niseme kitu kimoja. Ardhi ni mali ya serikali. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, serikali imetoa fursa kwa kila mwananchi kumiliki eneo isipokuwa tu awe amethibitishwa amepata hatimiliki ya hilo eneo. Hiyo kiwanja, shamba, awe amepata hatimiliki. Kwa hiyo mimi kama mtendaji wa serikali ya kijiji niko hapa kusimamia na kufuata taratibu ambazo serikali yenyewe imeviona kabisa ni vipengele sahihi vya kumfanya kila mwananchi kupata stahiki yake kwa kufuata sheria na taratibu. Kama kweli mzee wangu unayo hatimiliki, mimi nitakuwa niko pamoja na wewe na nitahakikisha unapata stahiki zako. Lakini pia kama huyo Boka atakuwa naye ana hatimiliki ya hilo eneo, mzee wangu, kwa kweli mimi nakwambia niko hapa kwa ajili ya kufuata taratibu na sheria ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye pia Boka atapata stahiki zake kama anayo hatimiliki.
Sikiliza mtendaji, lile ni eneo la babangu marehemu alioniachia urithi. Sasa nitashangaa unaposema unataka hizo hatimiliki zinatoka wapi? Na mimi nimekuambia eneo analotaka kujenga Boka ni la kwangu, nimeachiwa na marehemu babangu, na hata eneo la ofisi nimewapa mimi. Mimi ndio nimewakatia kiwanja katika kijiji hiki.
Mimi mzee wangu, kwanza sijakataa kwa ambavyo unazungumza, na mimi ningependa kama ungekuwa umenielewa vizuri. Sijakataa. Inawezekana kweli eneo ni la kwako na una haki ya kumiliki, lakini mimi ambacho nasimamia ni sheria na taratibu zake. Lakini nimesema pale awali kwamba ardhi ni mali ya serikali. Kwa hiyo kama unayo hatimiliki ama kama babako alikuwa nayo hiyo hatimiliki ya hayo maeneo, basi utapata stahiki zako, hakuna shida yoyote. Sisi tunafuata sheria na taratibu ambazo serikali yenyewe imeona hivi vipengele viko sahihi kwa kila mmoja kufaidika na kile ambacho amefuata.
Kuwa makini kijana, mimi ndiyo mzee Ngagu wa kijiji hiki. Hata serikali hii ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania inanijua, ikitoa mswada kuleta katika kijiji hiki lazima inione mimi mzee Ngagu. Haijalishi mabomba, haijalishi umeme, mimi ndio mzee Ngagu. Kuwa makini kijana, hizo sheria zako zitakupeleka kushoto. Kuwa makini na mzee Ngagu, mimi ndio mzee Ngagu wa kijiji hiki. Kama nyinyi mnajua hivi, mimi najua hivi. Kuwa makini.